Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ya mimi leo ni shukurani tu, sina maelekezo, sina nini, ni shukurani tu. Naomba kwa ushirikiano huo mliokuwa nao sasa hamishie kwa mwenzangu mpya Brigedia Jenerali Marco Elia Gaguti. Nimekuwa naye huko chini, tumefanya kazi naye sana, na sasa tumekutana tena huku, ananipokea kijiti. Ushirikiano mliokuwa nao kwangu, basi sasa mpe Kagera isonge mbele, pale nilipofikia basi tuendelee mbele. Mimi nimetumikia serikali kwa muda mrefu, jeshini miaka 40 na hapa miaka 2.5, takriban miaka 43 kazini. Kwa hiyo nishukuru sana Rais kunipa fursa sasa ya kupumzika ili na mimi nione maisha mengine. Kwa umri wangu wote nimekuwa kazini toka nimetoka kwenye masomo, basi ni jeshini na huku. Kwa hiyo pate fursa na sasa ya kuangalia familia.
Nitatoa ushirikiano mkubwa na unaohitajika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unasonga mbele. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniombea kweli, mnipe ushirikiano, na mimi najiombea tena mwenyewe, naomba mnipe ushirikiano mkubwa sana. Naomba mnipe ushirikiano kuliko ushirikiano mliompa Mheshimiwa Salum Mustafa Kijuu, kwa sababu mimi nimekuja mgeni, tumekuta katikati ya awamu ya miaka 5, tumemaliza nusu ya awamu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Sasa hivi nisipepesuke, ni lazima mnipe ushirikiano mkubwa kuliko ule mliompa Mzee Kijuu. Mkifanya hivyo, mtakuwa na uhakika kwamba kazi yangu ya ukuu wa mkoa itakuwa rahisi sana, na hakika mkoa wetu utapiga hatua kubwa na haraka za maendeleo, kwa sababu ni wajibu wangu kama mkuu wa mkoa kuendeleza yale yote ambayo watangulizi wangu wamekwisha yafanya, ili kule unapokuwa unapumzika usione nimekuangusha. Ni swala la ulinzi na usalama. Nitahakikisha juhudi zote tunazozifanya ya kuweka mazingira mazuri ya kiusalama, hasa uingiaji wa mifugo, hasa uwepo wa wahamiaji haramu, lakini pia magendo ya mpakani yanadhibitiwa. Nafahamu tunaye timu nzuri, na mimi nikiwaongezea nguvu zangu, hatuna sababu ya kushindwa, tutafanikiwa.